Iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion, shauku yangu so yako na hata yako siyo yake ye. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion.
Nipo hapa Rift Valley. Kuna Rift Valley. Nipo hapa, sijui nielekee wapi. Sasa mimi si nishakwambia tatizo ni wewe. Tatizo ni wewe. Nilikwambiaje? Unajua, unakumbuka? Hapana. Nilikwambia mimi nitakuwa fueni. Wakabisha katika kutana ushindani. Tukashindana, mimi nimeshinda. Nimeshinda. Labda hujui tu nikwambie, nimemlipa hela baba Mvueni, kila kitu nimetoa mahari, bado kuoa tu. Ah, kuoa. Ah, limeisha kabisa. Ni bado hapa siku mbili tatu hapa naoa. Umemkosa, si kwamba tushindane. Sasa nimempelekea bonge la simu. Simu kabambe. Tuonane. Sasa mwezi gani vipi? Siku zishaisha. 2002 naoa. Mwezi wa 15. Tarehe 34. Aisee, nimepangilia. Nimepangilia sana. Kutokana ikiwa karibu karibu hapa inakuwa na upendo zaidi. Haya, haya. Watoto tunataka wengi. Tunapata mmoja.
Oh, iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion, shauku yangu so yako na hata yako siyo yake ye. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto.
Malumbano, mapigano, changamoto, nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion.
Kwani una shida gani babe? Shida nini? Mbona mnashindwa kukuelewa?
Tatizo ni wewe. Wewe ndio tatizo. Na wewe ndio tatizo kubwa kama hujui.
Una maana gani babe? Mbona sikuelewi?
Uelewi ninachomaanisha? Sasa nikwambie tu, wewe ni malaya.
Mimi?
Ndio.
Babe, mimi ni malaya?
Malaya maana yake si utosheke na mwanaume mmoja. Unataka kila mwanaume akuingilie.
Malaya, nimefanya nini mpaka uniite malaya?
Kwa sababu nimechunguza na nimegundua. Kwa jinsi unavyoniona wewe, mimi itakuwa nimechanganyikiwa. Na kama haya maneno unahisi labda nakusingizia au haya maneno yangekuwa mazuri, kwa nini nisingekwambia wewe bilionea? Nakwambia kitu ambacho unacho. Wewe ni malaya. Na mimi najua kila kitu kama wewe unatembea na Chisa. Yaani mimi unanichanganya na watu ambao kazi yao kuuzauza nyimbo, filamu. Unanichanganya na mimi. Yaani wewe ni mwanamke ambaye uridhiki. Eh? Alafu nataka kuendelea kuwa na mimi. Uko hapa kwa ajili ya maslahi yako binafsi, eh?
Hapana mpenzi wangu, umenielewa vibaya. Unafikia hatua ya kuniita mimi malaya? No, haiko hivyo. Ungeniuliza niweze kukuelezea. Sio unanihukumu kiasi hiko.
Sasa nisikilize. Kuanzia leo hii ukitoka hapa nyumbani kwangu, sitaki kukuona ukirudi tena.
No, mimi usifikie huko tafadhali, nakuomba.
Nisifikie huko?
Naomba
Ah. Nimekwambia sikuhitaji tena hapa nyumbani kwangu.
Usifikie huko mpenzi wangu, naomba unisikize nikueleze.
Ah! Sitaki.
Naomba unipe hata dakika 5 nipate kujielezea.
Sitaki. Ondoka. Wewe baki na maisha yako. Na mimi nibaki na maisha yangu.
Hapana mpenzi, mimi siwezi, jua nimeshakuzoea.
Hebu toka. Ondoka. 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 Wewe unajua. Ondoka. Nitakutoa ukiwa mtupu. Nitakutoa hapo ukiwa mtupu. Toka. Jiandae utoke. Neno toka tunaelewa. Nitakupiga ngumi hiyo. Alafu nitakupeleka polisi kwa kusumbua kwa toka. Jiandae utoke.
Yaani katika siku ambazo sikutegemea kupata furaha, leo furaha nimeipata
Kweli
sana.
Mimi pia leo nimeenjoy. Nimeenjoy sana. Yaani kweli kale kamchezo unakajua.
Unajua sisi watu wa Tanga mapenzi hatufundishwi.
Oh, kumbe wewe ni mtu wa Tanga?
Ya, ndio maana unakuta yule mwanangu ni mvuoni na mimi baba mvuoni.
Jamani, ndio maana kumbe unayaweza. Yaani nimefurahi sana leo. Asante.
Unajua ile familia unaoishi nayo na mapokeo ulionipa, mimi nasema nimefuta kabisa zile zana za mwanzo. Maana ile familia sio nzuri.
Yaani sikutegemea kama unaweza ukasema hiyo kauli umefuta. Nikajua labda utaongea kauli tofauti kwamba mimi kwa sababu tushamaliza basi.
Hapana, haitotokea mimi tena kukuacha. Hapa kilichobaki tu mimi na wewe tuangalie ni taratibu gani sasa tuwe pamoja.
Kweli.
Yeah.
Nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Hamna wasiwasi, unaweza tukaongea. Mimi na yeye sasa tumeshakupa mwili mmoja.
Nilikuwa naomba penzi letu lidumu, yani mpaka kufa kwetu, na ikibidi unioe kabisa, nipo ridhaa.
Wow.
Bosi, mbona uko kwenye dimbwi zito la mawazo? Shida ni nini?
Ah, usijali Husna. Naomba nikuulize swali. Kwa unavyojua wewe na unavyofahamu, Adamu na Hawa walikuwa wapenzi? Kwa jinsi labda ulivyosikia, ulivyosoma katika vitabu, ulivyohubiriwa, unaamini Adamu na Hawa walikuwa wapenzi?
Ndio, walikuwa ni wapenzi.
Vizuri sana. Sasa naomba nikuulize tena, kwa nini sisi hapa duniani Adamu na Hawa tunawafanya kuwa ndugu, wakati wahubiri wa vitabu vitakatifu wasema ukweli na mashuhuda mbele za Mungu wanasema Adamu na Hawa walikuwa wapenzi? Kwa nini sisi duniani tunawafanya kuwa ndugu? Mimi naamini kwa sababu wanawake hawaeleweki.
Bosi, nani amekuvunja moyo kiasi hicho mpaka unaamua kusema hivyo?
Kwa sababu mwanamke anaweza akampata mwanaume atakayempa moyo akawa naye, kisha akamtafuta atakayempa fedha, na akiwa na yule ambaye atampa fedha atamtafuta mwanaume ambaye anaweza kumdanganya vizuri sana.
Pole sana, lakini wewe una pesa, una nyumba, una kila kitu na una haki pia ya kupendwa, na hakuna mwanamke yeyote ambaye utakayemtaka atakukatalia. Mimi nakushauri, tafuta mwanamke mwingine.
Ah, ni huyu huyu ambaye Mungu yeye alitaka tuwe ndugu, Mungu yeye alitaka tuwe wapenzi, binadamu anatufanya tuwe ndugu. Nyinyi wanawake, mwalimu wenu kipofu, ambao baba mmoja mama mmoja, ila tumbo tofauti kabisa. Nashukuru umeshauri vizuri kwa eneo lako, naomba nilifanyie kazi.
Sawa bosi, nakuacha.
Haya, asante.
Da. Sikutegemea kama nitamkuta katika hali hii. Ila natumai dada Mungu atamjalia atakaa sawa sawa tu. Ni kumpambania na kumwomba Mwenyezi Mungu. Atakaa sawa tu. Nami naamini hilo. Mungu atatusaidia, kijana atakaa sawa sawa.
Dani, Dani, Dani mwanangu. Dani, Dani, alikasha mwanangu. Alikasha mwanangu, hapana.
Sijali, Mungu atamjalia.
Alikasha, Alikasha mwanangu.
Poleni sana, atapona tu. Ila samahani, naomba mnipishe, nataka nimhudumie.
Dada. Dada. Jikaze. Sio? Jikaze, jikaze. Atakaa sawa, jikaze. Sio na wasiwasi, jikaze. Jitahidi, jikaze. Jikaze, jikaze. Atakaa sawa.
Naomba mnisikilize, na haya ninayotoa ni maelekezo. Mimi na aliyekuwa shemeji yenu tumeachana, kila mmoja sasa hivi anashika 50 zake. Kwa hiyo maelekezo yangu kwenu, sihitaji na sitaki kumuona akiwa katika eneo hili. Kwa hiyo kama ikitokea ameingia humu ndani, wa kwanza kuwajibika ni mtu niliyempa nafasi ya ulinzi katika eneo langu. Na ninyi kama mtashirikiana naye kwa namna yoyote ile, hata kwa namna ya simu tu, na wahakikishia mtawajibika. Mimi na yeye tumeachana, kila mmoja aangalie maisha yake. Siwezi kuwa na mwanamke wa namna ile. Umenielewa?
Kwa hiyo bosi akifika hapo getini, kwa hiyo nimwambie achanganye mbaliga arudi alipotoka.
Hiyo sasa ni wewe. Mimi nimetoa maelekezo, sihitaji kumuona kwangu. Kwa hiyo kama wewe unamhitaji, muelekeze kwako. Nimesema nikimuona amevuka hata geti, na wewe ambaye upo kwenye idara ya ulinzi upo, hakuna sababu ya yeye kuwepo. Sasa sana kumruhusu adui yangu aje kunidhuru. Yule ananidhuru kimoyo, ananidhuru kihisia. Ni mtu mbaya sana kuliko anayekudhuru kwa ngumi. Simtaki kumuona, na ndio maana nimesema hata katika simu simuhitaji kumsikia.
Mama, mimi ni rafiki yake na Chisa. Nimefika hapo kwake, naona mlango wake umefungwa. Na nimekuwa nikimtafuta kwenye simu takriban wiki sasa, simpati kabisa. Sijui una taarifa zake zozote.
Kiukweli hata sisi wenyewe hapa tunapata kizunguzungu. Hatujui taarifa zake. Chisa hapatikani kwenye simu. Hata tunakaa hata tukilala tunatazamia labda tutasikia mtu anagonga, tuone siku ya ngapi sijui leo tu hatumpati. Na sisi wenyewe tuna changamoto ya mtoto wangu wa kiume amepata matatizo, hali yake si nzuri, yuko hospitali. Mimi mwenyewe ndo nimerudi muda si mrefu hapa, nimechoka mwili hadi akili.
Aisee, pole sana mama. Atakuwa sawa mtoto wako.
Asante.
Kwa hiyo hauna taarifa yoyote kuhusu Chisa kabisa?
Kama nilivyotangulia kukuambia, hatuna taarifa zake.
Aisee, sijui atakuwa yuko wapi. Lakini sawa mama, kama atarudi mwambie Tamina anamtafuta, hivyo anitafute.
Sawa. Unakaa mbali na hapa?
Sio mbali sana.
Hamna shida,
Haya mama, asante.
Karibu sana.
Haya, kwa hiyo.
Haya.
Da, Mgando. Chuga. Da, nilienda kumcheki kidogo kule. Dogo mbole. Hali yake mbaya sana. Kapigwa vibaya mno. Yaani ule mawili. Kufa au kubaki kuwa hai. Na hata kama akiwa hai sidhani kama atakuwa mzima kama mara ya kwanza. Kwa jinsi mimi nilivyomkuta.
Yaani mimi kuna wakati nafikiria kwa jinsi nilivyoona kule, yule dogo kafanywa mazenge. Hajapigwa na raia, yule kafanywa mazenge. Sio kwa issue ile nilivyoiona. Yaani vitu vya ajabu ajabu. Yaani
Kamkubwa, unakumbuka ile siku pale maskani pale? Kuna mshikaji alikuja pale akatimba pale hivi anajiita nani Chatu, unakumbuka ile siku eh? Anamuuzia umbwa. Mimi na wasiwasi na yule blaza, alafu sasa ndo kama hivyo. Si unaelewa? Maana hata siku nilipita mitaa dukani pale, kaja kukutana naye tena. Akaniulizia swala hilo hilo yani. Na si mshikaji yuko serious anachokiongea yule.
Habarini za saizi.
Salama.
Naitwa Berina, ni mwandishi wa habari kutoka ASG Media. Kuna sitofahamu nyingi zimetokea hapa kuhusiana na kijana mmoja anaitwa Dani. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wenu kama mtojali.
Dani? Huyo mtu hatumjui kabisa.
Hata mimi simfahamu sasa hivi.
Jamani, kama nilivyojitambulisha hapo awali, nimesema ni mwandishi wa habari na najua nini nafanya. Na najua kabisa kwamba Dani mnamjua na matukio yake aliyofanya.
Dada, sikia nikwambie, huyo mtu hatumjui. Usilazimishe, hatumjui.
Yaani kwanza huyo Dani anamuongelea Dani yupi huyo kwanza? Eh? Huyo Dani unamuongelea kwanza si hatumanye kabisa maskani kwanza hatumuelewe kwanza. Yaani sijui unamuongelea Dani gani yani. Oa, wewe simuelewi.
Basi sawa, haina shida. Nilikuwa nataka kujua hapa kati yenu nani kiongozi wenu ama mkubwa wenu?
Blaza, hebu ongea naye.
My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake, iyelele, kila moja na yake tu. Iyelele, we are so different. Iyelele, we are so different. Iyelele, huzuni, visasi, changamoto, iyelele, malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion,